Nataka nisome kwa kifupi katika kitabu cha Timotheo wa pili, taanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili, ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitatahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Na Mungu alibariki neno lake. Nataka tuangalie kwa kifupi kuhusu habari hizi ambazo Paulo anaandika kwa mwanawe Timotheo. Waraka kwa Timotheo ni barua ambayo Paulo alikuwa ameiandika wakati ambapo umri wake ulikuwa umeenda sana, miaka yake ilikuwa imesonga, na yamkini hata alikuwa ni majira ambayo anajipanga kurudi kwa Baba. Anafika mahali anasema, nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Ni mtu ambaye alifika mahali akakubaliana na matokeo ya kwamba siku moja nitarudi kwa Baba. Na anaandika barua hii kwa mwanawe Timotheo ili kwamba akaweze kumtia moyo aendelee kuwa mwaminifu katika huduma iliyowekwa ndani yake. Anatangulia kwa mstari hapo juu, anamwambia Timotheo ya kwamba usionee haya karama ambayo uliipata kwa kuwekewa mikono, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Na Paulo anamwandikia haya amtie moyo kwa sababu ya huduma ambayo alikuwa yu tayari kumwachia Timotheo. Ni wakati ambao wengi walikuwa wameondokea kazi ya huduma kwa sababu ya vitisho ambavyo vilikuwa vimetokea dhidi ya kanisa. Kuna wakati ambao kanisa lilikuwa linapitia kipindi kigumu cha dhiki na mateso ambayo wengi hata leo wasingetaka kuyapitia. Nakumbuka katika historia, wakati mmoja mfalme mmoja aliteketeza mji wa Roma, na kisha alipoulizwa kumeendaje, akasema ni hao Wakristo ndio waliofanya hivi. Na matokeo yake ikawa kwamba kila ambaye alikuwa ni Mkristo angeshikwa na kufungwa juu ya mti, na jioni ule mti unawashwa moto na inakuwa ni kama mataa katika ule mji, na ni mateso ambao mtu asingependa kuyapitia. Na kwa sababu hiyo wengine wakaazimia kuiondokea huduma. Sasa Paulo anamwandikia Timotheo ili amtie moyo, na kumwandikia anamwambia kupitia kwa experience ya maisha yake ya huduma. Anamwambia mstari wa 12, maana hapo ndipo napata ujumbe wa siku ya leo. Anamwambia ya kwamba kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya. Sijui unaelewa ni kwa sababu gani Paulo anasema nimepatikana na mateso haya, lakini ni kwa sababu ya injili ya Kristo. Ndiyo maana Paulo hata anajipata gerezani na anasema kwa sababu hiyo mimi sitatahayari, maana namjua Mungu ninayemwamini. Kwa kifupi, Paulo alikuwa anamwambia Timotheo ya kwamba katika kazi ya huduma kuna vipindi utavipitia vigumu, lakini nakutia moyo, hutatahayari, wewe endelea kumjua Mungu unayemwamini. Alichokuwa anajivunia nacho Paulo katika maisha yake ya huduma mpaka anafika mahali pa kusema sitatahayari, si kwa sababu ya kwamba yeye alikuwa ni mtume anayetumika na Mungu, Si kwa sababu ya makanisa ambayo alikuwa ameyafungua, si kwa sababu ya miujiza mingi ambayo alikuwa ameifanya, si kwa sababu ya wahuduma wengi ambao alikuwa amewainua. Lakini Paulo anajivunia na anapata sababu ya kutotahayari kwa sababu anamjua Mungu anayemwamini. Jioni ya leo nimekuja tu niseme nawe kwa kifupi ya kwamba mjue Mungu unayemwamini. Maana siri ya ushindi iko katika kumjua Mungu unayemwamini. Biblia inasema katika Danieli 11:32 ya kwamba wamjuao Mungu wao watafanya mambo makuu. Siri ya kufanya makuu na kutendewa makuu katika maisha ya mtu ni kumjua Mungu unayemwamini. Sikia nikwambie mtu wa Mungu jioni ya leo ya kwamba sio wote wanaoamini wanajua wanachoamini. Wengine wanaamini lakini hawajui wanachoamini. Mama mmoja Msamaria akakutana na Yesu siku moja. Anamwambia Yesu ya kwamba sisi tunaabudu Mungu katika mlima ule. Lakini Yesu anamwambia nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini saa ipo na inakuja ambapo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Anamaanisha nini Yesu aliposema hivyo? Ya kwamba watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Watakapomwabudu katika roho, pia wapate ufahamu wa ni nani wanayemwabudu. Wengi wanaabudu wasichokifahamu hata leo, na kwa sababu hiyo hakijawasaidia. Wengi wameenda wamefika mahali pa kuinamia miti, na kwa sababu hiyo miti haijawasaidia. Wengi wameenda mahali wameinama hata baharini, lakini kwa sababu hiyo bahari haijawasaidia. Nimekuja nikusaidie jioni ya leo ya kwamba mjue Mungu unayemwamini. Na ninakwambia ya kwamba sio kila anayeamini anajua anachoamini. Na siku moja Mungu anamtokea Musa, anamwambia nenda ukawatoe watu wangu Misri. Na Musa anamwambia Mungu, nikifika kule nikawaambie nani amenituma. Yaani kwa kifupi, Waisraeli walifika mahali wakasahau Mungu aliye wa baba zao. Na Mungu anamwambia Musa, nenda ukawaambie mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Watu wengine wanafika mahali pa kumsahau Mungu ambaye wanamwamini kwa sababu ya hali ambayo inawapata katika maisha yao. Waisraeli wakiwa ni mfano wa watu kama hao, kwa sababu ya dhiki ambayo ilikuwa inawapata. Kwanza ilikuwa si maisha yao wakaishi Misri, lakini kwa sababu ya shida ambayo iliwapata wakati mmoja wa njaa, wakajipata wameenda katika nchi ya Misri kwa sababu ya Yusufu ambaye alikuwa anakaa kule. Na baada ya Yusufu kutoweka, serikali ikabadilika. Israeli wakawa katika shida na utumwa na wanateseka, ni kwa sababu wamemsahau Mungu wanayemwamini. Ndio Mungu anamwambia Musa, nenda ukawaambie mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo baba yao. Na Musa anaenda na anaongea na mwana wa Israeli. So mtu anafika mahali anamsahau yule anayemwamini. Yesu siku moja katika Kaisaria Filipo akauliza wanafunzi wake, watu huninena mimi ni nani? Na majibu yakatoka kwa kila mtu. Na mwisho akawauliza, na nyinyi mwasema ya kuwa mimi ni nani? Kumbe pamoja na kwamba walikuwa wanamfuata Yesu, sio wote walikuwa wanajua Yesu ni nani. Na mambo mengi ya kimungu watu wanayakosa ni kwa sababu wamekosa kuupata ufahamu wa Mungu ni nani katika maisha yao. Ndio maana nataka nikwambie ya kwamba jioni ya leo mjue Mungu unayemwamini. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia ya kwamba kwa sababu hii nayapitia mateso haya, nami sitatahayari, maana namjua Mungu ninayemwamini. Ni majira ambayo tumefika leo ya kwamba ili tukaweze kushinda na kuendelea mbele zaidi ni tumjue Mungu tunayemwamini. Kumjua Mungu ni zaidi ya kuwa chini ya kanisa kubwa. Kumjua Mungu ni zaidi ya kuwa chini ya mtu wa Mungu anayetajika duniani. Kumjua Mungu ni zaidi ya kwenda na kutoka kanisani. Lakini kumjua Mungu ni kitu kingine kikubwa ambacho mtu anahitaji akipate katika maisha yake. Paulo anasema kwa sababu hiyo nayapitia haya, nami sitatahayari, maana namjua Mungu ninayemwamini. Na siri ya ukuu iko katika kumjua Mungu unayemwamini. Nikawa naangalia katika hiyo kitabu cha Danieli, watu wakawa wanawatishia hawa vijana, Na wakawa wanamwambia ya kwamba msipoinamia hii sanamu basi mtatupwa katika tanuru ya moto. Lakini vijana wanakosa sababu ya kuinamia ile sanamu kwa sababu ya kwamba wamemjua yeye wanayemwamini. Na walipowatupa katika ile tanuru ya moto, walikuwa wanatazamia ya kwamba hawa vijana wateketee na kumalizika kabisa. Lakini kwa mshangao havikuwa kama vile walivyokuwa wanatarajia. Watu walifika pale na wakaona badala ya watu watatu kuna mwingine wa nne ambaye alikuwa ameongezeka. Yaani Danieli na hawa wenzake walimjua Mungu wanayemwamini, ya kwamba ni Mungu ambaye anaweza akasimama na sisi hata katika kipindi cha dhiki. Walipowatupa katika tanuru ya moto, Yesu anakuja ama Mungu anakuja, anaingia na kuwa pamoja nao, na yeye anajiita ya kwamba yeye ni maji yaliyo hai. Walipotupwa katika tanuru ya moto, Mungu anaungana na wao. Na alipoungana na wao, badala ya moto kuteketeza, moto ulivunjwa makali na ule uweza ama nguvu ya maji ambaye ni Mungu aliye hai. Na vijana wanapona katika tanuru ya moto. Kwa sababu gani? Wamemjua Mungu wanayemwamini. Mwingine akawatokea siku moja, anamtokea Danieli, anamtishia, anamwambia hakuna kuomba, hakuna kufanya ibada na Mungu wako, la sivyo basi utatupwa katika tundu la simba. Danieli hakuogopa hilo, maana alimjua Mungu aliyemwamini, kwa sababu Mungu ni yeye aliyeniepusha na tanuru ya moto. Hata hapa kwenye tundu la simba namjua kwa hakika ataniepusha. Na walipofika mahali pa kumtupa Danieli katika tundu la simba, simba hawakumla Danieli, kwa sababu Danieli alikuwa na Mungu ambaye yuko juu na zaidi ya simba. Kwanza yeye Mungu anajiita Simba wa Yuda, na simba aliyekuwa ndani ya lile tundu, alipomuona Danieli akaona yule Mungu wa Danieli ndani yake, na simba akatishika asimle Danieli. Nasema jioni ya leo, siri ya kukua na katika ukuu na kushinda ni kumjua Mungu unayemwamini. Maana duniani leo tuko katika kipindi ambacho mengi yanatokea, watu wanapitia matatizo mengi, lakini siri ya kushinda iko katika kumjua Mungu. Mwingine akaja akasema, naomba uniombee maana mimi ni mgonjwa, nimeteseka kipindi kirefu na sijawahi kupona. Nikamwambia, umeokoka? Akasema ndiyo, nimeokoka, nimeenda kanisa fulani na kanisa fulani na kanisa fulani, na akanitajia makanisa mengi sana. Nikajua shida iko hapo. Nikamuuliza, mama, je, unamjua Mungu? Akasema, kwani mtu anamjua vipi Mungu? Nikajua shida iko hapo. Kumbe kuna watu wanateseka leo ni kwa sababu hawajamjua Mungu. Niko nikwambie jioni ya leo ni vipi ambavyo utaweza kufanya ili umjue Mungu, maana siri ya kushinda iko katika kumjua Mungu. Na kumjua Mungu kwa lugha nyingine ni kuwa na uhusiano na huyo Mungu. Yaani kumjua Mungu ni kujenga ushirika na huyo Mungu. Unapomjua mtu unakuwa na uhusiano wa yeye na wewe wa karibu zaidi. Uhusiano wa Mungu na mwanadamu unafananishwa na ule uhusiano wa mtu mume na mtu mke. Wanapokutanika, wanapojuana, kuna kitu kinazalishwa. Biblia inasema Adamu akamjua mkewe na akamzaa Kaini. Na Biblia tena inasema Kaini akamjua mkewe na wakapata mtoto. Yaani kumjua Mungu inachukua uhusiano wa karibu na huyo Mungu. Sasa unapokuwa na uhusiano na karibu na huyo Mungu, kuna vitu vinazalishwa. Na kimoja cha vile vitu vinavyozalishwa katika uhusiano wangu na Mungu ni uzima. Sasa ili nikaweze kupata uzima, inanigharimu ni jinsi gani niko karibu na huyo Mungu. Ili nikaweze kufanikiwa katika maisha, inachukua ni jinsi gani niko karibu na huyo Mungu wa ufanisi. Ili nikaweze kushinda katika mitego na mishale ya muovu, inagharimu ni jinsi gani nimekuwa karibu na huyo Mungu. Daudi anafika mahali pa kujivunia, anasema hata nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti, sitaogopa mabaya, maana najua Mungu yu pamoja na mimi. Ni Mungu ambaye yu karibu zaidi tena wakati wa mateso. Daudi anamtambua Mungu kama huyo, na ni majira ambayo yamefika watu wa Mungu tukaweze kumjua Mungu. Tuache propaganda na mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa leo.
Lakini zaidi sana tutafute kumjua Mungu, maana kumjua Mungu ndiyo ushindi wetu, kumjua Mungu ndiyo wokovu wetu, kumjua Mungu ndiyo uzima wetu, kumjua Mungu ndiyo kila kitu ambacho unakitaka. Labda unajiuliza kama yule mama alivyoniuliza, mtu anamjua vipi Mungu? Lakini nimesema kumjua Mungu ni kutengeneza uhusiano wako na karibu na yeye. Na kutengeneza uhusiano wako na karibu na Mungu inachukua kukaa katika maombi kila siku. Yaani tafuta muda wa kuzungumza na huyo Mungu. Mara unapotafuta muda wa kuongea na Mungu kila siku, basi anafika mahali pa kukufichulia siri zake kwako. Anafika mahali pa kukuchukulia kama rafiki yake. Ndio maana anafika mahali anasema, nimfiche nini Abrahamu rafiki yangu? Maana ni mtu ambaye alikuwa amekaa karibu na huyo Mungu. Nasema jioni ya leo, pamoja na kwamba tunapitia kipindi kigumu, milango ya nyumba za ibada imefungwa, mtu wa Mungu popote ulipo, usiondokee maisha ya maombi. Omba maadamu ni mwito Mungu amekuitia. Biblia inasema kesheni basi, maana hamjui saa wala wakati. Imetupasa kama watu wa Mungu kila siku ya maisha yetu tutenge muda kuzungumza na huyo Mungu katika maombi. Tumpelekee hoja za mioyo yetu, tumpelekee zile shida zetu. Anasema mzigo wetu tumtwike yeye, maana anapotutwika mzigo wake yeye, mzigo wake ni mwepesi, tena nira yake ni laini. Haupaswi kusumbuka na kuanza kutishika na kuogopa. Tenga muda wa kumtafuta Mungu katika maombi, na kwa njia hiyo utakuwa unatengeneza uhusiano wako na Mungu kila siku kuwa imara zaidi. Na njia nyingine ambayo unaweza ukajenga uhusiano wako na Mungu ni katika kulisoma neno la Mungu. Huyo Paulo anamwandikia Timotheo, tena anamwambia hata nitakaporudi uwe mwenye bidii katika kulisoma. Unaposoma neno la Mungu ni sawasawa na huyu kumruhusu huyo Mungu azungumze na wewe. Yaani umempatia nafasi ya kwamba Mungu sema na mimi. Na Mungu anaposema na mtu hasemi neno lililo baya. Kila anaposema na mtu anasema mema. Kwanza mawazo ya Mungu kwetu ni mema siku zote. Tafuta wakati wa kulisoma neno la Mungu kila siku. Kuwa na wakati wa kulisoma. Mungu anamwambia Yoshua siku moja ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali kitafakari mchana na usiku, nawe ndipo utakapoifanikisha njia yako. Sijui ni njia gani ambayo unaiendea, sijui ni njia gani ambayo unatarajia kuianza, lakini ile njia ambayo unatamani kuiendea, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yaani maneno ya Mungu yasiondoke katika kinywa chako. Yatafakari hayo usiku na mchana. Unapokaa unafikiri neno la Mungu, unapozungumza unazungumza kuhusu neno la Mungu. Yaani unapotembea maisha yako yamejengwa katika misingi ya hilo neno. Nami nakuhakikishia ya kwamba Mungu atakuwa yu karibu nawe siku zote, na kwa sababu hiyo kuna siri ya ushindi ambayo itakuwa sehemu yako. Ninapomalizia ni kwamba unapoendelea ili kutunza uhusiano wako na Mungu, basi inachukua maisha yako ya utakatifu kwa huyo Mungu. Maana huyo Mungu ambaye ni tuwe na uhusiano na yeye ni mtakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kama nilivyo mtakatifu. Ili tukatembee katika njia moja na huyo Mungu, imetupasa tudumu katika utakatifu. Anasema tafuteni kwa bidii ufalme, kuwa na amani na watu wote, na utakatifu ambao hakuna awezaye kumuona Mungu asipokuwa nao. Sasa ili tukaweze kuwa karibu na Mungu siku zote, ni utakatifu ukawe unadumishwa katika maisha yetu. Na kwa njia hiyo tutakuwa na uhusiano wetu na Mungu tumeujenga, umekuwa imara zaidi. Tutatembea na Mungu, tutaishi na Mungu, tutakaa na Mungu siku zote. Na kwa sababu hiyo ushindi utakuwa sehemu yetu. Nimekuja tu nikuambia hayo jioni ya leo, ya kwamba siri ya kushinda ni kumjua Mungu. Tafuta kumjua Mungu wako na utashinda na utakuwa salama hapa duniani na hata mbinguni tunapoenda. Mungu akubariki, akutendee mema na uendelee kubarikiwa unapo endelea kuwa pamoja nasi katika mtandao huu. Mungu akubariki mpaka tutakapoonana katika ibada nyingine. Labda uko pale mgonjwa, kwa sababu ya jioni ya leo na kutamkia tu uzima uwe sehemu yako. Una hoja iwayo yoyote, amini ya kwamba Mungu ambaye yupo pamoja nasi amekupatia hoja ya moyo wako. Bwana akubariki, akutendee mema mpaka tutakapokutana tena. Amen.
Katuokoa kutoka mautini.
Tunasema we Bwana, tunakiri